Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewe mdau wa Al-Haajar TV, so unajua wewe ni mwanafamilia wetu, ndiposa tumeamua kuja na kitu kipya kinachokupa mafunzo, kitakachokuelimisha, kuburudisha na pia kukupa elimu zaidi. Naizungumzia app ya kwanza ya Kiislamu ambayo unaipekua kwenye simu yako ukiwa na Android ama ukiwa na simu ya iPhone. Ingia pale Play Store ama App Store, andika Al-Haajar TV, halafu utapata app yetu maridadi ya Al-Haajar. App hii manufaa yake utapata kujua namna ya kalenda ya Kiislamu inavyoenda, kibla cha Kiislamu kiko wapi wakati wowote, na vile vile itakupa fursa kuangalia na kutazama Al-Haajar TV mubashara wakati wowote ukiwa kwenye simu yako. Vile vile app hii inakupa fursa ya kipekee ya kuchat na shekhe kwa ajili ya kumuuliza maswali yako yanayokuumiza akili. Hili hakuna mahali kwengine isipokuwa ni Al-Haajar TV, kwani daima tunakujali kwa kuwa umetufanya kuwa kituo namba moja. Hivyo basi hakikisha unaingia App Store ama Play Store, unaandika Al-Haajar TV, halafu una download. Ukishamaliza kudownload una install pamoja. Ukishamaliza kuinstall hakikisha unajaza details zote utakapoambiwa uweke email address na password yako utakayotumia wakati wa kulogin katika app yetu hii. Chini utapata option mbili, ima ya user ama ya shekhe. Lakini kwa kuwa wewe ni mwanafamilia, chagua session ya user. Hii ya shekhe wache mashehe. Baada ya hapo utakuwa umefanyiwa verification kwa ajili ya kuanza rasmi kuitumia app hii ya Al-Haajar TV. Unakosaje? Download leo Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.
Zimetimu saa 2 na dakika 46 saa za Afrika Mashariki zilizo sanjari na za mji mtukufu wa Maka, na kwa mkua kwa maamkizi mema, nikikuamini utumai ubuheri wa afya, nikikwambia asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika siku nyingine ya Jumatatu tulivu 15 ya mwezi Aprili mwaka 2025. Mwaka unaendelea kujigawanya hivi, na ikiwa ni Jumatatu nyingine kama ada wala si ibada, katika stesheni yako upendayo mida hii ya saa 2 saa za Afrika Mashariki, huwa ni zamu ya kuwa naye Sheikh Ahmed Lali katika kile kikao cha kheri, kikao cha kujifunza kuhusiana na tabia mbalimbali njema za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipindi kipendacho chenye jina Mahasinul Akhlaq. Nimekumisa kwa ajili ya Allah na nakupenda kwa ajili ya Allah kwa takriban wiki kadhaa hivi. Naamini mimi na wewe hatujaonana katika vipindi hivi, lakini kutokamana tu na majukumu mengine kwa ajili ya kukutengenezea vilivyo bora zaidi. Lakini leo nimepata wasaa, fursa adhima kuwa naye shekhe tayari ameshafika studioni, nikiamini utaandamana nami hadi mwisho katika kujielimisha, kujifahamisha na kujikumbusha mengi zaidi kuhusiana na tabia hizi njema alizokuja nazo kiumbe bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo shekhe amenidokezea hapa kuwa tutazungumzia swala zima la hekima. Hekima, pigia mstari, wenyewe wanasema kwa lugha ya Kimombo underline the word hekma ama hekima, vile utakavyotafsiri wewe itategemea na mwalimu wako Kiswahili ama shule uliyosoma. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Shekhe katika kipindi chetu, katika mwendelezo wa vipindi ambavyo tulivianza takriban mwaka ama miezi kadhaa nyuma, tukiwa tunaendelea kuzungumzia tabia alizokuja nazo, alizotuacha nazo na alotuhusia Bwana Mtume kuwa nazo za mbalimbali katika dini yetu ya Kiislamu. Na leo umetudokezea kuwa tunazungumzia hekima. Kama ada, kwa yule mtazamaji ambaye pengine ni mgeni kipindi hiki, huwa anapata fursa kuelewa maana ya vilma ama maana ya maneno kama haya kwa lugha na kiistihlai. Na pengine kwa siku ya leo tugusie tu hili neno hikma, maana yake kilugha na kiistilahi, shekhe, inamaanisha nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu watazamaji wa Al-Haajar TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha tena kukutana kwa mara nyingine katika kipindi hiki cha.
Mahasinul Akhlaq wakati kama huu, wakati ambao tunatarajia ushatekeleza ibada yako ya swala ya Isha na pengine ushapata chakula cha asha, chakula cha usiku, na uko tayari kusikiliza faida mbalimbali katika idhaa yetu hii ya Al-Haajar. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kikao kilichopita tulizungumzia tathmini ya tabia njema katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa ndio mwanzo wa ufunguzi wa vipindi vyetu vya Mahasinul Akhlaqi baada ya Ramadhan, baada ya kuchukua mapumziko ya muda mwezi mzima. Na leo tumerudi rasmi kuendeleza zile topic zetu za Mahasinul Akhlaq, na kama alivyogusia hapa ndugu yangu Muhammad Khatib, leo tunazungumzia alhikmata. Tunazungumzia hikma au kama alivyosema hekima. Yote ni lugha ambayo unaifahamu kupitia mafunzo ambayo umejifunza kwa Kiswahili. Neno hili la hikima au kwa Kiarabu alhikmata, zote ukitazama yana maneno mamoja katika lafdhi ya Kiswahili na lafdhi ya Kiarabu. Hapo ina maana pia tunapoeleza alhikma kwa maana yake ya Kiarabu na katika istilahi ya wanavyoni wameeleza hikma maana gani, pia lazima tufahamu hekima Kiswahili ni nini. Pia ukirudi katika kamusi yako utaweza kupitia neno hili lina maana gani, ndilo tulipate uhusiano wa neno hili na kipindi chetu cha Mahasinul Akhlaq. Kwa lugha ya Kiswahili kwa ufupi sana, neno hili utapata la hekima ni mtu kuwa na ufahamu, uweledi wa kutenda jambo, wa kufanya jambo kwa njia sahihi. Hiyo ni maana kubwa katika mafumu ya ufahamu, uelewa. Na neno hilo hilo ndio tutalipata katika maana ya Kiarabu na katika istilahi ya ahlul ilmi wanavyoni wanavyoeleza hikma kwa maana hiyo hiyo ya ufahamu, mtu kuwa na knowledge na elimu ya kuweza kufanya mambo kwa njia sahihi. Lakini tuje moja kwa moja katika lugha ya Kiarabu kama ilivyotajwa katika lugha. Hikma ni maarifatu afdalil ashyai bi afdalil ulumi. Hiyo ndio maana hikma kwa lugha ya Kiarabu, maarifatu afdalil ashyai, kujua au kuwa na ufahamu wa mambo bora, bi afdalil ulumi, kwa elimu bora. Ina maana unapokuwa na elimu bora unaweza kujua vitu vilivyokuwa bora, vinavyokuwa sahihi na vinavyostahiki. Hiyo ndo maana ya alhikmata kwa lugha ya Kiarabu. Ukija katika istilahi ya ahlul ilm, mmoja aliyosema ni Abu Ismail al-Harawi, anasema alhikmatu wad'u shay'i fi mawdhi'ihi, hikma ni kujua kuweka kitu mahala pake, kujua kuweka kitu mahala pake, kama ilivyoeleza taarifi hii katika kitabu chake Manazilu As-Sairina li Al-Harawi. Ameeleza kuwa unapokuwa na ufahamu au weledi wa kuweka jambo mahali panapostahiki, kila kitu ukakiweka mahala pake, hiyo ndo maana ya hikma katika istilahi ya wanavyoni. Wa qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim naye anasema alhikmatu, hikma fi'lu ma yanbaghi, ni mtu kutenda kitendo ambacho kinatakiwa, ala alwajhi alladhi yanbaghi, kwa njia inavyotakiwa, fil waqti alladhi yanbaghi, kwa wakati unaostahiki. Muhammad, tazama hiyo definition anaitumia Ibn al-Qayyim rahimahullah, ina maana mzito sana. Amechanganya sentensi tatu ambazo zinakutafsiria maana hikma. Amesemaje? Fi'lu ma yanbaghi, ni mtu kutenda kitendo kinachostahiki, kinachotakiwa. Kisha kitendo kenyewe ala alwajhi alladhi yanbaghi, anakifanya kitendo kile kwa njia inayostahiki, kwa njia inavyotakiwa. Ina maana anakifanya kwa kuweledi. Fil waqti alladhi yanbaghi, na kitendo kenyewe anakifanya kwa wakati unaostahiki. Pengine alikuwa kitendo kile akichelewesha kifanye kesho, lakini akakifanya leo mbio mbio, mambo yakaharibika. Muhammad, wakati ule tutasema huyu bwana hana tabia hii ya hekima.
Kuweza kufanya mambo kwa utaratibu, kwa mpangilio na kuacha haraka, kwa sababu ikiwa atafanya leo na kumbe jambo linastahiki lifanywe kesho, atakuwa yeye amekimbilia. Ndipo ule mlango unakuja, wala ajalatu min ash-shaytan, na haraka ni katika mlango wa shetani.
Wa shaitani.
Waswahili nao wakasema haraka haraka haina baraka.
Haraka haina baraka.
Kwa hivyo utapata taarifi hii ya Imam Ibn Qayyim rahimahullah ina maana mzito. Unapotekeleza jambo kwa njia inavyostahiki, ina maana umetenda kitendo stahiki mwanzo, kisha kitendo kenyewe kimepata wakati na kitendo kenyewe kimetumia njia stahiki, basi hapo itakuwa wewe umefanya jambo kwa hikma. Mfano hata kazini, Muhammad, tukapiga mfano, kuna nidhamu ambazo nyinyi mnaziita za protocol, ndio kwamba kuna jambo pengine unalihitaji ulifanye na ni jambo linastahiki, lakini ukalifanya wakati ambao sio, na njia uliotumia zile method za kwa ile jambo ulifanya ukakosea, mwisho utapata ile jambo linavurugika, linaharibika, linakuwa dangarau kama wanavyosema.
Sio sawa.
Kwa kipindi kile kutakuwa tutasema hili jambo lilikosekana ndani yake hikma, na aliyelitenda hana hikma. Hiyo ndio taarifu ya hikma katika lugha aliyoitamka Ibn Qayyim rahimahullah. Waqala baadhu ahli alilmi, wengine akasema alhikmatu, hikma ina maana ya dharbun min alilmi, ni sampuli ya elimu, sampuli ya knowledge, sampuli ya ufahamu. Ufahamu huo yamnau min rukubil batil, inakuzuia usije ukatenda yale mambo ya ubatili. Kwa hapo lazima una knowledge kama hiyo hali ya juu. Unapomwona mtu ana elimu, anajikontroli, hadhi yake isiharibike, afanye jambo kwa njia la kimakosa, basi utampata huwa hana hekima. Aza kwa pengine ni mtu amesoma huku na huku, ana elimu ya hali ya juu, lakini kipindi kile anapotenda kitendo kwa njia ambayo si sahihi, kwa hivyo tutasema ana mawili, katika mawili ana moja. Mungu akampa elimu, hakumpa hikma.
Hekima.
Kwa hivyo kuwa na elimu na hikma ni jambo kubwa sana, na hikma ni kubwa kubwa sana, kwa sababu ndio ina control ile elimu ifahamike ni elimu ya kisawasawa. Ni mtu perfect, anafanya jambo lake kwa weledi, kwa wakati unaostahiki, kwa njia zinazotakiwa. Hiyo ndio maana ya istilahi katika wanavyoni walivyozungumza. Nafikiri Muhammad hapo tumepatana vizuri na ndugu watazamaji wa Al-Haajar. Na Kiswahili kama tulivyosema, unaposema pia Kiswahili hekima, huna hikma, huna ufahamu, ni mtu ovyo ovyo, ni mtu wa kuvuruga vuruga, hutumii utaratibu, huna busara. Zote utapata neno lililokosekana kwa ule tunamlaumu ni elimu chache ama uchache wa fahamu yake. Tutakuja kueleza maana mashikamano ya neno kama hili katika Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ni maudhua ambayo kwamba muhimu sana. Jambo lolote ambalo linakufikia, habari yoyote ambayo inakufikia, habari pengine ya kukubabaisha, lazima hapo uwe na hikma ya hali ya juu, uwe na utulivu, utafakar, utumie busara zako na uweze kufaulu katika kulirekebisha jambo kama lile. Ni ndugu wawili umewapata wanateta, wanagombana katika familia, na wewe kama mkubwa wa familia unapokwenda pale lazima uwe na hikma ya hali ya juu ya kuweza kutatua ile shida ama mzozo ulioko baina ya pande mbili. Na moja katika hikma ni uwe na elimu ya uadilifu, elimu ya kuwa na mizania, umsikilize huyu na umsikilize mwingine, na usiwe na ile kulemea upande mmoja. Hiyo ni moja katika mambo ambayo unatakiwa mwanadamu awe nayo katika kutatua zile kesi na matatizo ambayo yanakumbana na jamii. Lakini hikma ni jambo kubwa sana kama tutakavyokuja kueleza katika Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri hapo nimefungua ndugu yangu Muhammad.
Asante sana Sheikh Ahmed Lali kwa ufunguzi ya madibaji ya kipindi chetu, ukimchorea taswira tosha mtazamaji kuwa katika ngalawa hii ya kielimu ndani ya jisali moja hili atapata kufahamu, kuelimika na kuyajua mengi zaidi kuhusiana na neno hili hikma. Kwa uchache, kwa ufupi, kama ndio mwanzo unafungulia runinga yako Unaoipenda Al-Haajar TV inaofanya vizuri ndani na nje ya taifa la Kenya. Kipindi ni Mahasinul Akhlaq, leo tukizungumza tabia ya mtu kuwa na hikma njema ama kuwa na hikma ama kuwa na hekima. Shekhe akitafsiri kuwa ni kufanya mambo katika uweledi na ufahamu na elimu iliyo bora zaidi. Vile vile katika wale wema wakaitafsiri hikma kuwa ni kufanya kitendo kwa njia stahili, kwa wakati stahili, na kitendo kenyewe ukifanye ambavyo kinahitajika kufanyika haswa kiustahilifu zaidi. Endelea kuwa nasi katika ngalawa hii ili uzidi kufahamika na kujifahamu mengi zaidi. Na Shekhe, bila kupoteza wakati, hikma katika Qur'an tunaizungumziaje?
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu mtazamaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameitaja hikma kama neema au zawadi kubwa ambayo anampatia yule anayemtaka, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameizungumzia katika aya nyingi sana kwa wema waliopita manabii na wale ambao ni waja wema waliopita waliopewa hikma na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tutachagua baadhi za aya ambazo zitatosha kutolea ushahidi mada yetu ya leo alhikma, kulingana na wakati, na ili tuweze kueleza maelezo mengine muhimu baada ya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya yetu ya kwanza leo ambayo inatufungulia mazungumzo haya ni aya iliyoko katika Suratu Nahl aya 125. Allah anasema, ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati lhasana wajadiluhum billati hiya ahsan. Anaambiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lingania kwa njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani waelekeze ummati wako kwenda katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bilhikmati, mawaidha kama yale ama ulinganizi ule uwe utakuwa unatumia hikma, walmauidhati lhasana, na mauidha mazuri. Yani anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walinganie umati wako juu ya njia ya Allah ama njia ya Mola wako Mola mlezi, na unapolingania tumia hikma, maneno ambayo yanastahiki kwa njia zinazostahiki kwa wakati unaofaa. Kisha mauidha kama yale, mbali na hikma, yawe ni mauidha hasana, mauidha mazuri kabisa. Na unapotokea unapojadiliana na watu, mnapoelezana, wao wanauliza na wewe ujibu, basi Allah anamwambia wajadilhum billati hiya ahsan, ongea na wao, jadiliana na wao, badilishaneni maneno na wao kwa njia ambayo mzuri. Mahalu shahidi katika aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anamwambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati. Neno hili hikma amelitumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na amemtaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumie katika ulinganizi wake, na tushalitafsiri nyuma. Ima ni kama tafsiri hii ambayo ameeleza Ismail Al-Harawi rahimahullah, ni kuwa aweke kila kitu mahala pake, anaambiwa Mtume, au tutumie taarifa ya Ibn al-Qayyim rahimahullah kuwa afanye lile linalostahiki kwa njia inayostahiki kwa wakati unaofaa, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wanavyuoni wa tafsiri walivyoitafsiri wanasema ay bil maqalati almuhakkama, alipoambiwa na Allah ud'u ila sabili rabbika bilhikma, ay bil maqalati almuhakkama, maneno ya kisawasawa ya uhakika yenye itqan, hayana shaka ndani yake. Na ni maneno gani hayo? Wa huwa dalilu almuwaddihu lilhaqi, ni dalili ambayo inafungua wazi haki, na dalili ambayo inafungua wazi haki ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani dalili ambayo inabainisha haki. Almuzihu lishubhati, dalili ambayo itaondosha shubha na udanganyifu mbalimbali uliojificha. Kwa hiyo anaambiwa hapa atumie hikma, na hikma hapa ni ufahamu wa juu juu ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lugha nyingine fupi, atumie Qur'ani anapolingania, anapozungumza na watu, Kuelekeza njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi atumie maneno kama haya matakatifu. Na kwa sisi tunaposema tumia hikma, ina maana uzungumze kwa maneno mazuri yenye busara, maneno ambayo yatamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa si Qur'ani ambayo unaitumia kutolea dalili au katika kueleza jambo. Wewe unazungumza maneno ya usawa, maneno yanayostahiki, yanakwenda na mafumo ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanakwenda na mafumo za aya za Qur'ani, kwa sababu ima utatumia hikma katika kupatanisha. Ikiwa ni hikma katika kupatanisha, lazima utatumia Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maneno ya wema waliopita. Ikiwa utaka kufanya jambo lako si maneno, ni vitendo, utakumbuka maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at-ta'anni min Allahi, utaratibu ni wa Allah, wal ajalatu min ash-shaytani, na haraka ni ya shaitani. Utafanya jambo kwa utaratibu likamilike bila haraka haraka, mwisho tukasema ni majuto baadaye. Haraka haraka haina baraka. Kwa hiyo anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumia maneno ya hikma, maneno ya itiqani, maneno mazuri, maneno yanayostahiki, nayo ni dalili ya kufungua wazi ile haki, yani dalili ya kuelezea haki, dalili ya kubainisha hili batil na kuondosha batil kama ile. Hii ni aya ya kwanza Muhammad. Aya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Suratul Baqara aya 269, Allah anasema kuwa hii ni zawadi kubwa, ni neema kubwa alompatia mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema yu'til hikmata man yasha, Allah subhanahu wa ta'ala anampatia hikma yule anayemtaka, yule aliyemchagua kwamba ni kiumbe stahiki, ni kiumbe huyu atakuwa kiongozi, ni kiumbe huyu atakuwa ni mfano wa kuigwa. Wale Allah akawachagua akawapatia hikma. Na wewe katika mwanafamilia, huenda ni wewe Mwenyezi Mungu alikuchagua kuwa ni kiongozi wa familia, wewe ni mkubwa wa ndugu wengine, iwe ni mwanamume au ni mwanamke. Unapopewa nafasi ya kuangalia wale wenzako, basi unatakiwa uitumie nafasi hii ya hikma. Na Allah subhanahu wa ta'ala iko amekuchagua wewe ni mmoja uwe ni viongozi katika familia, basi Allah anakupa bishara hii, waman yu'ta alhikmata, na yule aliyepewa hikma, faqad utiya, waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, na yule aliyepewa hikma basi ajue amepewa kheri nyingi sana. Wama yadhakkaru illa ulul albab, wenye kukumbuka hilo ni wale wenye akili, wenye mabongo. Kwa hivyo Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala, na ndugu watazamaji, anatuambia yu'til hikmata man yasha, Allah anampatia hikma mja wake yule anayemtaka. Ibn Abbas katika kuitafsiri hii hikma hapa amesema ni almaarifata bilqurani, ni mtu kuwa na ufahamu wa kuijua Qurani, kujua aya gani ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sheria mwanzo, kisha ni aya gani ambazo zimekuja zikafanya takhfif ile sheria. Moja ni masala ambayo inajulikana nasikh na mansukh. Katika Qurani kuna aya ambazo kwanza zimetumika sheria zake, kisha baadaye zikateremka aya nyingine zikafanya takhfif ile sheria, tukapewa nyingine. Sasa mwenye kujua hilo kwamba aya hii haitumiki sasa kwa matumizi yake, ilitumika zamani, sasa inayotumika ni aya nyingine, basi ujue huyo mwenye kuwa na ufahamu huo amepewa hikma. Kwa tafsiri na tafsiri Ibn Abbas kwamba hikma hapa ni yule aliyepewa ufahamu wa kuijua Qur'ani, kama neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wanawake ambao walifiliwa na waume zao zamani zamani huko katika sheria mwanzo mwanzo ummati Muhammad, so zamani kwa maana umma wengine waliopita, katika ummati Muhammad mwanzo mwanzo, mwanamke akifiliwa na mumewe eda lake ilikuwa ni mwaka nzima, sana kamila, mwaka nzima.
Mzima.
Na aya hii iko ndani ya Qur'ani, tunaisoma mpaka leo, mataan ila alhauli ghaira ikhraj. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta nyingine, tukaambiwa sheria ile tuiache, akatuambia wale waliofiliwa eda yao ni siku ngapi Muhammad?
Miaka miezi 4 10.
Miezi 4 na siku 10, arba'ata ashhurin wa ashra. Sasa mwenye kufahamu hilo amepewa hikma na Mwenyezi Mungu.
Aya zilizoteremka mwanzo, aya zilizokuja mwisho, mwanzo ilikuwa ni nini? Ibn Abbas akatafsiri hiyo ni moja ya hikma. Kwa hivyo kuwa na ufahamu wa Qur'ani, yoyote ambaye ana ufahamu wa Qur'ani, aya hii ni vipi, Mwenyezi Mungu ataka nini hapa, tafsiri yake aya hii iliteremka vipi, akiwa na ufahamu huo tu ashukuru kwamba Mwenyezi Mungu amempatia hikma.
Hikma.
Kisha Allah akasema waman yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathiran. Na wafasiri wengine wanasema innahu ta'ala yu'ti alhikmata walilma, Allah anampatia mtu hikma na elimu annafi'a, ile yenye manufaa, liman yasha'u min ibadihi, yule anayemtaka katika mja wake, si yeyote mwenye kupewa mpaka achaguliwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Anapopewa mtu yule tutampata katika hali hii, fayumayizu bihi alhaqaiqa min alawhami, anaweza kutofautisha mambo ya kisawasawa na mambo ya kugesi. Hebu chukua hizo point moja moja baada nyingine, Muhammad, isije kupita hapo. Ametafsiri huyu bwana, anasema anapopewa elimu hii na hikma atakuwa ni mwepesi wa kuweza kutofautisha baina yale mambo ambayo ya uhakika perfect minal awhami, na yale mambo ya kugesi. Naona ni hivi, naona ni vile, au tujaribu hivi. La, anaposema ni hivi na hivi, chukua hiki na hiki, unapochanganya ndio itakuwa jambo fulani. Waya huu unaposhikanisha ndio utatoa mwangaza na umeme utakuja hapa. Kwa hivyo atakuwa anafanya jambo kiuhakika, kiuweledi. Sawa, hiyo ni moja. Wayusahilu alayhi atafruqa baina alwaswasi walilham. Pia akiwa na hikma na elimu hii atajua kutofautisha baina ya wasiwasi na ilham. Ilham ni kama mawazo yanakujia Muhammad kuwa kama Mwenyezi Mungu anakuelekeza fanya hivi. Kama mamake Musa alayhi salam, sio alipewa hiyo ilham.
Naam.
Hakuja malaika kama Jibril kumwambia fanya, la, ilham ikamjia nifanye kadhaa kadhaa, na akamfunga mwanaye vizuri, akamteka katika sanduku, akamweka katika nyai.
Akaambiwa kuchukua mwanaye baharini.
Ile ni ilham. Nyuki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia ilhamu kwamba nenda kajenge nyumba zako za kutengeza sali chini ya majabali na miti huko, kama hivyo. Hakuna malaika mwenye kuteremka kumpa habari hiyo. Hiyo ni ilham. Sasa mwenye hikma na elimu atakuwa na fani hii ya kutofautisha baina wasiwasi. Mbona mimi naona kama nifanye jambo fulani? Mbona mimi naona kama ni hivi? Jamaa, mzidi wasiwasi wako, wasiwasi. Mimi naona kama kwamba hebu tuondokeni, hili jumba la ghorofa hapa litaanguka. Anaonzidi na mimi bana siwezi, tandoka hapa.
Na akiondoka
Akiondoka ndo kweli tutasema ule mtu ni mchawi. Ni ilham. Mungu alimpa ile habari kwamba hili jambo litakuwa sasa hivi, na akafight katika hoja yake, hasa kama utabaki nyinyi short zenu. Likiondoka ndo kuti la mnazi.
limepita.
Jamaa vipi yule bwana? Wali ni wali ni wali. Yule akapewa hikma. Kwa maana hii anaotafsiri huyu bwana kwamba amejua kutofautisha baina ya wasiwasi na ilham. Huu ni wasiwasi, huu ni wasiwasi, si ilham. Wa alatul hikma, chombo kenye kusurufu hikma ni chombo gani katika mwili Muhammad? Al-aql, ni akili.
Akili.
Huyu bwana anatafsiri hivyo. Tena akili yenyewe ni almustaqillu bilhukmi fi idraki al-ashyai biadillatiha, kwamba akili ni timamu, inaweza kuyapata mambo kwa namna inavyokuwa. Akili perfect kabisa. Kisha anasema waman utiya dhalika, na mwenye kupewa hiyo hikma au elimu hiyo ya kuweza kutofautisha, basi amejua kutofautisha makubwa yapi baina ya wa'di rahmani, maagizo ya Allah, wa wa'di shaitani, na maagizo ya shaitani. Ameweza kutofautisha. Alipojua haya ndio Mwenyezi Mungu na haya ndio ya shaitani, ameweza kutofautisha baina haya mawili. Kisha akasema nitayashikilia haya ya kwanza ambayo ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi huyu amepewa kheri nyingi sana ya kufahamu mambo. Hii ni tafsiri, ameitafsiri katika kutafsiri aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yu'ti alhikmata man yasha. Aya ya tatu, ndugu mtazamaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika suratul Luqman, walaqad atayna Luqmana alhikmata anishkur lillah. Tazama, hii ni zawadi na neema itoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema hakika tulimpatia Luqmani hekima ili amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana ni neema kubwa sana, neema ya hikma ni kubwa. Waman yashkur fa innama yashkuru linafsihi, na yule mwenye kushukuru basi afahamu anaishukuria nafsi yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzidishia juu ya kushukuru kwake. Waman kafara, na yule ambaye hashukuru, fa inna Allaha ghaniyun hamid, basi ajue Mwenyezi Mungu ni mtajiri, ni mwenye kuhimidiwa, hataki hata hizo shukrani zako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi, hahitaji haja yoyote kutoka kwako. Kwa utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika hii aya tatu, Luqman alipewa hikma. Luqman alikuwa nani Muhammad? Ni nabii ama alikuwa ni mja mwema?
Mja mwema Shekhe
Mja mwema. Alipatikana katika zama za gani?
za Nabiullahi Daud.
Daud. Sasa utapata mbali kwa kuwa ni mja wa kawaida, lakini Mwenyezi Mungu alimpatia hikma kubwa sana. Alikuwa na elimu nyingi sana. Ndio pale anamweka mtoto wake na kumuhusia, la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Akamfundisha mtoto wake mengi mengi ambayo anastahiki mzazi kumfundisha mtoto wake, mpaka akimwambia usidharau jambo dogo, kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa. Dhambi dogo tu tena liwe limejificha tena katika majabali chini huko, dhambi lenyewe liwe mfano wa dhara ya mdudu wa chungu, lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anaileta na kuonyesha kosa hilo lilitenda, kwa hakuna kudharau. Huyu ndio Luqman. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza alimpatia Luqman alhikma. Watafsiri wanasema ai alilmu bilhaqi ala wajhi, ni elimu ya kumjua Allah, ni elimu ya kujua haki kwa njia inayostahiki. Fahiya alilmu bilahkami, ni elimu ya kujua mambo yanayotupasa katika sheria. Wa maarifatu ma fiha min alasrari, na kujua siri ziliyoko katika mambo ambayo tumewekewa sheria ndani ya Qur'ani au vitabu zilizotangulia wakati ule uliopewa. Na kama tunavyofahamu Daud alipewa kitabu gani, akaweza kujua. Wal ihkami, na kuwa na itqani, mambo ya uhakika sio shaka. Fayakunu linsanu aliman, hapo mwanadamu anakuwa ni mjuzi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa amempatia hikma. Hii ni tafsiri ya Saadi alivyoitafsiri hii aya ya Luqman. Kwa hivyo tunapata, ndugu mtazamaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kwamba hikma ni zawadi kubwa sana. Kwa hiyo yule ambaye amepewa neema hii, mtu mtaratibu wa kufanya mambo yake, amejipamba na sifa kama hizi na tabia kama hizi njema, hafanyi jambo lake mbio mbio, anatumia hikma, anafanya kwa njia inayostahiki, wakati unaofaa, kwa njia zinazotakiwa, basi huyo atakuwa ana sifa hii au tabia hii mzuri ya kuwa na alhikma. Tukija katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya hizi aya tatu Muhammad, tunapata hadithi ya kwanza kwamba ukiwa na hikma ni neema kubwa sana. Na siku zote mwenye neema ufanyaje Muhammad? Anahusudiwa. Siku zote mwenye neema mzuri mzuri anahusudiwa. Ikiwa huna neema hata watu hawakusudi.
Hawezi kukusudu.
Huonekana darueshi barabarani, taabani, mwenyewe atafuta na hata kuuliza. Lakini ukitoka Muhammad umevaa vizuri mwenyewe, umepita umenukia nukia, jamaa sema naam, si mwenzetu huyo. Watu watamani ile maisha. Au pengine umekiweka kigari chako kizuri, mtaani pale, nyumba kisawasawa, watu watamani ile maisha. Sasa kuna wale umezia mate ndio unaharibikiwa, na kuna wale unakuombea dua na sisi Mwenyezi Mungu tupewe.
Hatujalie kama huu.
Ndipo hii hadithi tunaianzia ya hikma, na tujue Mwenyezi Mungu kupitia kwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliwasifu baadhi ya ummati wake walikuwa na tabia hii ya hikma, akiwaambia al-imanu yamani, akiwasifu watu wa Yaman kwamba walikuwa na imani ya hali ya juu kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema wal hikmatu yamaniya, na hikma ni ya hawa watu kutoka Yemen, walikuwa wanajipamba na tabia ya hikma, wana hamu ya kujua na elimu yale ambayo itawanufaisha katika dini, ikiwa itatafsiriwa hikma kwa maana elimu yenye manufaa. Katika hadithi hii ya kwanza ambayo tunaanza nayo ni hadithi iliyopokewa na Bukhari min hadithi Ibn Mas'ud, Mtume anasema la hasada illa fi ithnataini, hasadi haifai isipokuwa kwa watu wangapi? Wawili. Hasadi tumekatazwa katika sheria. Hasadi ni mbili. Kuna hasad ambayo ni mamnuni haram, Hasadi ambayo imekatazwa na ni ile hasadi ya kutamani. Maana hasadi maana yake ni kutamani. Ukatamani ndugu yako ambaye Mungu amempatia neema aondokewe kabisa, aharibikiwe.
Imwondokee.
Hasadi hii ni mbaya, ndio ile Mtume aliyoikataza, yakulul hasanat kama taakulu nar alkhatab, kama kuni inavyokula moto kuteketeza, basi hasadi hiyo, unapomwangalia mwenzako kwa jicho hilo la hasadi, basi anaharibikiwa ule mwenzako.
Moto
Na ikiwa si mtu wa kujikinga kwa ibada, sio kwa mahirizi, kujikinga kwa ibada, kwa adhkar na kujisomea hizi muawadhatani, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, basi zinamhifadhi.
ya dua
Lakini ikiwa ni mtu ambao hana haja nazo na miale ya macho ya hasidi, na hasidi ni mbaya Muhammad, kama ile hadithi iliyotolewa, jamaa alisema ikiwa mimi kile ninachotaka nikifanyiwa yule mwenzangu atafanyiwa mara mbili.
kabisa. Akasema tobole langu,
Alisema ni toboeni jicho moja ili yule mwenzake afanyaje? Kwa hiyo wataka mwenzake aharibikiwe.
atobole lote
Ndio Mtume akakataza hasadi haifai isipokuwa kwa mambo mangapi?
mawili.
Mambo haya mawili tuwaweza kumhusudu. Na hasadi hii inaitwa alghibta, hasadi ambayo yafaa mtu kumhusudu mwenzake. Haya, tuangalie ni hasadi gani? Rajulun atahu Allahu malan, unapomwona mtu Allah amempatia mali, kisha mali yale fasallatahu ala halakatihi fil haqi, anayatoa mali yale katika njia za haki, anastahidi, anasaidia umma, anafanya njia za kheri mbalimbali, na wewe ukatamani, ya Rabbi, na mimi niwe kama vile mwenzangu anavyofanya, na mimi nitoe. Itakuwa hapo unamuhusudu, umetamani mwenzako vile anavyofanya, kwa sababu hasadi maana yake ni kutamani. Lakini kutamani kwako ni kwa Mwenyezi Mungu, na mimi nipe nishindana na yeye, na wewe mlango ni mlango wa kushindana katika mambo ya khair, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun.
Ya mutanafisun.
Hiyo hasadi yafaa. Wanahitaji katika lugha ya Kiarabu alghibta, hasadi ya kutamani kitendo cha khairi kwa mwenzako na wewe pia ukifanye. Hasadi hii yafaa. Hasadi ya pili Muhammad, wa akhar, mtu wa pili ni upi ambao tunafaa tumusudu? Ni yule mtu ambaye atahu Allahu alhikmata. Ndio hii mahali shahidi katika darasa yetu, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempatia hikima, fahuwa yaqdhi biha, anahukumu kupitia kwa hiyo hikma aliopewa. Na hapo utapata ni elimu, alipewa elimu, kwa elimu hiyo anaitumia kuhukumu na kujibu asila na kutolea watu hujja na dalili na Qur'ani. Ndipo pale nakaa msikitini unapata mimi natamani mwanangu awe kama shekhe fulani. Ni nini Muhammad hapo? Ni kwa ule shekhe amempata, ana hikma, anatoa maneno mazuri ya kuhamasisha umma, aya za Qur'ani, hadithi za Mtume, wanatamani. Wengine mpaka waomba na shekhe, hebu kidogo mshike shike kidogo, mtufe mate.
Wenyewe mate.
Nini? Kwa sababu ameona kwa shekhe kuna kitu kizuri. Shekhe ana hikma kipindi kile. Kwa hiyo unayo katamani. Au umeenda msikitini pale umeswali tarehe jamaa na shuka na aya mpaka Muhammad, unajiona kweli wewe umeingia Jannatul Firdausi, uko katika pepo ala al-araiki yandhuru, unaposikia zile aya zinavyoteremka mpaka machozi na kutoka. Nami mwanangu Mwenyezi Mungu akiniruzuku tamsomesha awe kama vile umetamani. Hapo tunaruhusiwa kumhusudu kwa njia hiyo. Tena sikusudu kwamba mwana kuharibikiwa, mwana kuabubu kwanza, wasigaraha watamani na wewe uwe kama vile.
Kama vile
Kisha Mtume akasema yakdhi biha, anahukumu kupitia hiyo hikma, hiyo elimu aliyopewa na Allah. Kisha wayuallimuha, na anafundishia watu, anawaelimisha. Na ikiwa hikma utaisiri, kwa maana Qur'ani ndio elimu nafi ya kwanza, ni ile hadithi ya Mtume inayosema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama.
waalamahu.
Kwa wawili hawa ndio tunaruhusiwa kufanyaje? Kwa usudu. Mtu wa kwanza Muhammad ni upi? Alipewa mali.
Mtu wa kwanza ni yule ambaye amepewa mali ukatamani naye Allah akupe.
Kwa sababu mtu mwenyewe anatoa katika ewa.
Mtu mwenyewe anatoa katika njia za kheri, na wewe unatamani Allah akupe ili ushindane naye katika njia ya kheri.
Sasa mtu wa pili,
Mtu wa pili, mtu alipewa hikma na hikma yake akaifundisha, akatoa hukumu kupitia hukuma yake.
naam, aiwa Allah. Sasa hawa wawili ndio tumeruhusiwa kwa usudu. Kwa hivyo mahali shahidi ya hadithi yetu ni wa akharu atahu Allahu alhikma, na mwingine ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempatia hikma.
Kwa hivyo ni zawadi na neema kubwa. Ndio Mtume Mwenyezi Mungu akasema yutil hikmata man yasha, katika aya ambayo tuliyosoma, man yutal hikmata faqad utiya khairan kathira. Na khairan kathira kama tulivyoeleza katika muhadhara juzi wa kina mama.
Naam.
Wewe umepewa elimu ukafundisha mwenzako, na elimu ile yule akafundisha wengine, na elimu wale akafundisha wengine, wanafunzi baada ya wanafunzi.
Akaifundisha mwingine.
Ndio tukaambiwa Mtume Muhammad hataki fatiha, kwa sababu yeye alikuwa na elimu ya Qur'ani, kafundisha maswahaba Qur'ani, maswahaba kafundisha tabiina, tabiina atba'u tabi, wakaenda mpaka leo.
Ehe. Naam. Mpaka sisi
Thawabu ngapi zinavyojiadi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
nyingi sana, nyingi sana.
Sasa utakumpelekea fatiha gani nyingine?
Hahitaji.
Na kila ukisoma Qur'an suratul Fatiha katika swala Mtume na thawabu, na hiyo ndio ilmu nafi, ni sadaqatun jariya.
Ana thawabu sababu kufundisha. Ehe.
Allahu akbar. Sasa ndio tukawaambia wale wazazi kwamba neema hii mnawapa walimu tu. Wewe huko tayari kumfundisha mtoto wako Qur'ani, na wewe ukaanza japokuwa bismillah, ukasema hii bismillahir rahmanir rahim, mimi ndio niliyofundisha mwanzo.
Niliofundisha mwanangu.
Kila kitamka thawabu, kila kitamka mtoto wako thawabu.
Sisi tuwafundisha.
Lakini tunakaa bana
Shehe alimaliza.
walisema
Hasema sisi tuwafundisha kitete.
wengine ni wale walisema wenyewe, wakasema sisi tunaanza ile sijui anasimama peke yake, anasimama peke yake.
Anasimama peke yake.
Sasa ni hayo kwamba mwenye kupewa hikma amepewa neema kubwa sana, utia khairan kathira.
Neema nyingi.
Kisha Allah asema wama yadhakkaru biha illa ulul albab. Wenye kufahamu hilo kwamba hikma ni neema kubwa ni wale wenye mabongo na akili. Hii ni hadithi ya kwanza.
Naam.
Tukija katika hadithi ya pili ni hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Ibn Abbas anasema dhammani nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume alinishika kambatia kamweka pale, kisha akasema Allahumma allimhu alhikmata, kama ilivyokuja katika Sahih Bukhari. Allahumma, hii ni dua ya Mtume amwambia nani? Ibn Abbas. Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, allimhu alhikma, mfundishe hekima, mpe hekima. Ibn Abbas nani yake Mtume Muhammad? Ni Ibn Ammi, makile ni Abbas bin Abdul Muttalib, na mtume babake na babake mtume ni Abdullah bin Abdul Muttalib.
Mtoto wa ami yake Ibn Muttalib,
Kwa hivyo hao ni makazan karibu, first cousin wa mtume.
first cousin
Kamshika akiwa mdogo kwamba Allahumma allim. Ndio alikuwa ni faqih, alikuwa ni mufassir kama alivyojulikana, alikuwa ni turjumani alquran, ndio mfasiri wa Qurani katika ulama wa sahaba katika kutafsiri Qur'an.
wa Qura.
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kumpatia hekima hii aliyomwombea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar anasema katika hadithi hii ya dua ya Mtume, Allahumma allimhu alhikma, e Mwenyezi Mungu mfundishe nani? Ibn Abbas hekima. Ibn Hajar anasema rahimahullah, wanavyoni wa hadithi wamekhtalifiana kuitafsiri hili neno lilosema wewe underline alhikmata lina maana gani neno hili mbele ya wanavyoni wa hadithi. Mmoja akasema ni Alqur'ani. Yeye mwenyewe Ibn Abbas ameitafsiri hikma baada ya kuombewa dua na Mtume apewe hikma, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitafsiri hikma ni Qur'ani, kujua aya za zamani ambazo zikitumika sheria zake, nasikhuhu wa mansukhuhu, muhkamuhu wa mutashabihuhu, na muqaddimuhu na muakhiru, kujua zile aya za kwanza zilizoteremka, asbabi nuzuli, zote hizo ndio akatafsiri Ibn Abbas mwenyewe ni Qur'ani. Waqila, wanavyoni wengine wa hadithi wanasema ni alamalu bihi, kuifanyia kazi Qur'ani. Yule ambaye anaijua kusoma Qur'ani na kuifanyia kazi, basi ana hikma, na yule ambaye anaijua kusoma tu lakini haitumii, ana elimu ya kusoma, ana hikma.
Hana hikma
Ndio wengine wakazishikanisha mpaka na mbili, alilm, hikma, Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika Qur'ani hizo kwamba ilmu na hikma.
wal hikma.
Na mwingine anasema waqila ni as-sunna, ni mtu kujua sunna za bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqila, wanavyoni wengine wakatafsiri ni al-isabatu fil qawli, ni kwamba anapoongea anaongea sawa, ndio inavyostahiki. Watu wakiwa wamekaa shura, kila mtu mtoa maoni yake, utampata mmoja akiongea, nyote mmeongea na mimi nitoe maoni yangu, hatoa maoni yako, mimi naona kadhaa kadhaa kadhaa, mara wapata wale wote hata maoni yao tu, hii ndio, hiyo ndio point bana, hiyo ndio sawa.
Hiyo ndio kufanya kazi.
Wao nyosha zipinga zile zao, hapa ameongea bana, hapa ameongea, Allahu akbar. Sasa kipindi kile mwenzako aliongea Ndio ametumia hikma ya juu, amesikiza, kapulika, akitoa lake nanga. Ndio kasema alisabatu fil qawl, unaposema jambo lile likafanyaje, likapata, likafanyika. Mwingine akatafsira kwa maana al-khashya, mtu kuwa na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine anasema alfahamu anillahi, ni kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine akatafsiri alhikma ni alaql, akili. Wengine akatafsiri ni ma yashhadu alaqli bisihhatihi, ni jambo ambalo akili nakubali kuwa jambo hili ni sahihi. Na wengine wakasema ni nurun, ni nuru yufarraqu bihi baina alilhami. Nuru hii Mwenyezi Mungu amekupatia kama ufunuo wa kuweza kutofautisha baina ya ilham na waswasi. Ilham tumesema nini? Ni kama mawazo yaliyokuja direct kwa Allah kwako kwa ufanye hilo na mwisho likawa sawa, na kujua kutofautisha hilo na waswasi. Huu waswasi min sharri alwaswasi alkhanna, amekuja huku kuniletea balaa, anakuwa unafanya hivi mara hivi mara hivi, watawadha mara tatu mara nne mara mguu bado warudi tena, waswasi.
Shaitani.
Si ilham. Mwenyezi Mungu haja kuletea habari rudi tena katawadhi, wewe hujatawadha bado, huo ni waswasi. Basi ujue kutofautisha hilo. Wengine anasema ni watu ambao ni wapesi wa kujibu na jawabu correct.
Lilo sahihi.
Sasa hiyo ni hikma. Wanavyona hadithi wanatafsiri hao ni suratul jawabi ma'al isaba. Wal aqrabu, katika ikhtilafu zote hizi ambazo zimeelezwa, al aqrabu, ile ambayo kauli yenye nguvu zaidi, anna al murada biha fi hadithi Ibn Abbas alfahmu fi alqurani, ufahamu wa Qur'ani. Na sisi maisha yetu wote na mwongozo wetu ni Qur'ani. Kwa hiyo mtu mwenye kuelewa Qur'ani ndani na nje, hata katika mazungumzo yake, hata katika kuelekeza, hata katika kufanya kwake, utapata anatumia mwongozo wa Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Qur'ani.
Tukomee hapa katika sehemu ya pili Muhammad, tutakuja kueleza vigawanyo vya hikma na alafu tuweze kueleza mambo gani yanaweza kukuzuia usiwe na tabia hii ya hikma ama huna sifa kama hii. Ni mambo gani ambayo tunayafanya tunakosa neema hii toka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Asante sana Sheikh Ahmed Lali kwa kutukumbusha, kutuelimisha na kutujuza kuhusiana na hili la hekima. Tulikuwa tunajua tu ni hikma, hikma. Mtu anakwambia una elimu lakini huna hekima, ama anakwambia unakuwa na hikma lakini ama unakuwa na elimu chache, ama hikma yako ama elimu yako haikufaidishi kwa hili. Lakini kabla Sheikh tuchukue mapumziko, turuhusu. Haya, huyu kapotea, lakini katika awamu ya pili usiende mbali mtazamaji, nitakuja kufungulia simu kupitia 0722600333 ndio namba zetu za moja kwa moja.
Naam.
Usiende mbali, aliyepiga simu mwenye namba 0 mwisho inamalizika na 66. Usiende mbali. Katika awamu ya pili fursa itakuwa ni yako kupiga simu moja kwa moja hewani. Una lipi la kuzungumzia?
Naam.
Una swali lipi ama una changizo kuhusiana na hili lenye hekima na elimu? Kwa sababu unaweza pewa hikma. Kila mwenye hikma ana elimu, lakini si kila mwenye elimu ana hikma.
Mwenye elimu kabisa kabisa.
Kana hilo, usiende mbali.
Mashaallah.
TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al-Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al-Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri. TV imetujia ini yetu Al-Haajar, TV imetujia ini yetu Al-Haajar. TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al-Haajar, TV bora ya maadili inayotupa chupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili.
Asante sana mwelekezi wa kipindi hiki kwa kuendelea kuhakikisha matangazo haya yanakujia mubashara bila chenga. Kupitia pitia jumbe kadhaa hapa katika mitandao ya kijamii. Sud Muhammad anasema mashallah. Sharifa Musa Matari, asanteni nyote kwa kuendelea kuwa nasi. Muniba Uthman anasema mashallah tabarakallah kwa kuwa nasi, asante sana. Salim Matari anasema Allah akuhifadhi shekhe wetu, Allahumma amin.
Amen.
Sharifa Muri naye anasema may Allah reward you, amin thumma amin. Nawe pia mtazamaji, nyote kwa ujumla, kwa kuwa mulituamini na kutufanya kwa kituo namba 1, tukiwa tumemaliza tu ziara ya dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki, ziara fupi ya siku mbili, lakini iliyokuwa na manufaa makubwa zaidi, iliyobeba hikma nyingi sana ndani yake. Moja katika hikma ni kuifanyia kazi Qur'ani katika ziara hii ambayo dai huyu wa kimataifa alikuja nayo. Lakini vile vile katika ziara hii hikma tulioiona ama hikma niliojifunza nayo katika ziara hii ni kuona mashehe wetu wakija mahali pamoja. Sawa, mashehe walikuja mahali pamoja kwa ajili ya kumpokea shekhe mwenzao, kuwa naye, na vile vile hikma nyingine iliyokuwa nayo ni kina mama na kina dada waliojitokeza kwa wingi katika muhadhara pale katika Markaz Hanifia. Hikma yao ikiwa wanajifunza mengi zaidi kupitia Qur'ani na sunna zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizoletwa na mashehe zetu. Lakini kikubwa umepewa hikma kwa kuwa unajua kubainisha lililo baya na lililo jema kupitia Al-Haajar TV. Ndiposa nakwambia siku zote wewe umepewa elimu na umepewa hekima. Hukupewa elimu ukanyimwa hekima. Na kile ukiomba muombe Allah akupe elimu na hikma pamoja, asikupe elimu akakunyima hekima. Tuendelee shekhe katika awamu ya pili.
Waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira.
Kathiran shekhe.
Tukija katika sehemu yetu ya pili tunazungumzia aksam alhikma, vigawanyo vya hikma.
Hikma
Na kigawanyo cha kwanza ni hikmatun fitria. Kuna hikma maumbile ambayo hii ambayo tumeizungumzia, Allah anampa yule ambaye anamtaka, na mwanadamu hapo hana mkono wake wala hana juhudi yake, ni zawadi itokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yatafadhalu biha ala man yurid, Mwenyezi Mungu anamfadhilisha kumpa yule anamtaka, kama anavyosema yu'til hikmata man yasha. Wa hadhihi la yada lilabdi fiha, mwanadamu hana nafasi ya kutia mkono wake ndo aipate hikma hii, hikma ya maumbile. Kuna wanaozaliwa tayari Mwenyezi Mungu amewapa hiyo ni zawadi, wanakulia na hiyo huluka ya kuwa na hekima katika mambo yao yote, katika kusema kwao. Na hikma hii ya maumbile ni hikma ambayo Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alimwandikia Abi Musa al-Ash'ari maneno haya, akamwambia innal hikmata, hakika hikima, laysat an kibari sinni, si kwa kuwa umefika umri wa uzee mwenye hata ukifika miaka 50, 60, 70, ambaye sasa mzee ana hikma.
ndio kuwa na hekima, ana hikma.
Hikma sio kwa ajili ya umri. Unaweza kupatwa miaka 15 akakupa neno likakuingia kwa hapa likakutoka kwa pili likakufaa. Na yule unamwona kishaa au kichaa barabarani akakwambia neno likakufaa hapa na maisha yako. Kama yule akiitwa Bahluli, yule alikuwa akiulizwa wakati ule kina Harun bin Rashid, akimwambia maneno mfalme mazito mazito, yeye mwenyewe mfalme akishangaa, huyu maneno haya aliniambia, kisha mtu mwenyewe uko hivi, kama kwamba ni mtu mwenye elimu nyingi, kisha amejiweka mtu dhalili dhalili, mtu dunia amekimbia haitaki, wakimuita Bahlul. Ha? Kwa hivyo yaweza utaipata kwa mtu yoyote akakupa neno zito ambalo likaweza likakusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo anamwambia Abi Musa al-Ash'ari, sio kwa ukiwa na age ya uzee ndo Mwenyezi Mungu anakupatia, walakinahu, akamwambia ni ataun, ni tunu, zawadi, yutihi man yasha, Allah anampa anayemtaka. Kisha akamwambia fa iyyaka wa danaatil umur, na kutahadharisha na hili kutenda mambo duni, mambo madogo madogo, wa maraqal akhlaqi, na tabia duni ambazo si tabia mzuri. Hii ni maelezo ya kwanza kwamba kuna hikma fitria, hikma ambayo ni maumbile. Hikma ya pili ni muktasaba, hikma ambayo tunatakiwa tuitafute.
Tuichume mpaka tujipambe nayo kama tabia, na hii tunatakiwa tuitafute. Yaktasibuha alabdu, mwanadamu anaitafuta bifili asbabiha, kwa kutenda sababu mbalimbali ambazo zitamjalia Allah ampe. Haya, sasa mimi nawe tuanze kujadiliana hapa. Mwanadamu atende yeye mwenyewe kwa sababu mbalimbali ambazo zitampelekea Mwenyezi Mungu ndio ampe. Kwa hivyo hapo itakuwa ameichuma kwa juhudi yake, kuwa na bidii ya ilmu, bidii ya kutafuta ilmu, bidii ya kusikiza wanavyoni, knowledge mbalimbali hapa hapa unabeba, mara unajikuta na wewe unasimama mbele ya jukwaa, unaweza kuingia kwa sababu ulikuwa unazitafuta, unapenda kusikiliza. Na tutakuja kueleza hizi sababu ambazo zinachangia wewe usiweze kuipata hikma. Ndio sababu hizo ukiziacha utakuwa wewe unaitafuta hikma kwa njia za kinyume chake. Tumeelewana vizuri Muhammad?
Naam.
Point muhimu sana. Hikma za kuzitafuta, hikma za kuzichuma mpaka ujipambe na tabia hii, ujihisi sasa, naam, na mimi nao uwezo wa kusifika na tabia hii ya hikma. Tusikize kwa makini. Ni sisi wenyewe kuzitafuta kwa kutenda asbabi mbalimbali, watarki mawani'iha, na kuacha kila kinachosababisha sisi tusipate hikma.
Hikma.
Sasa tushike hapo, ni yapi hayo ambayo yanasababisha sisi tusipate hikima? Tusikilize kwa makini ndugu mtazamaji. Kwanza, na uziandike siku nyingine hizi, wewe ndio utakuja kueleza mlango wa hikma hapa. Ya kwanza ni at-ta'ajjul fil umur, mtu kuwa na haraka haraka katika kutenda mambo. Unapokuwa na haraka kutenda mambo, watarku taanni fi ittikhadhi alqarar, na ukaacha kuwa mpole mtaratibu katika kuchukua uamuzi, mwisho utafanyaje?
Utafanya tu kwa ubaya zaidi, utaharibikiwa.
Utaharibikiwa. Kwa hivyo katika njia ya kuichuma hikma ni yule mwenye kuwa na sababu hii, Muhammad. Sababu gani? Ya mtu kufanya mambo yake ya utaratibu, kinyume cha ile sababu iliyochangia yeye asipate hikma, ni sababu ya haraka.
Kuwa na haraka haraka.
Kwa hivyo haraka haraka ndio imechangia asipate hikma.
Haina baraka.
Kwa hivyo kinyume chake, akiwa mtaratibu na utaratibu, atakuwa anaifikia ile hikma.
Hiki. Fanya kwa upole.
Kwa hivyo hiyo ndio njia za kuitafuta kwa sababu hiyo. Hii ni sababu moja. Tumeshika vizuri.
Naam.
Fala ajlatu fil ghairi mawdhiha, haraka ikiwa haina mahala pake, tadullu ala khifati alaqli, anasema inamaanisha uchache wa akili, uchache wa fahamu, wa ghalabati shahwati alayhi, kwa matamanio ndo imemtawala. Walihadha jaala Ibn al-Qayyim, anasema Ibn al-Qayyim, min afati alhikmati wa afdadiha alajalatu, katika maafa ya hikma na kinyume ya hikma ni alajala, ni mtu kuwa na haraka. Sasa Muhammad, narudi tena katika pointi yangu, make simu zitapigwa hapo. Tumesema hikma ziko vigawanyo vingapi?
Viwili.
Vigawanyo viwili. Hikma ambayo ni maumbile ambayo Mwenyezi Mungu ndo anampa na mkono mtaka, na mwanadamu hana mkono wake hapo.
Mtakae.
Hikma ya pili ni hikma ya kuitafuta sisi, na hikma ya kutafuta ni kutenda sababu mbalimbali ambazo zitachangia tuipate hiyo hikma, na kuacha zile ambazo zinazuia, zinanyima tusipate hikma.
Wewe kupata hiyo.
Ya kwanza ni yule mtu ambaye anafanya mambo yake kwa haraka.
Kufanya mambo kwa haraka.
Kwa hivyo njia ya kuitafuta tuitibu hiyo ni tufanye mambo yetu kwa utaratibu. Ukimwona mtu ufanya mambo yake kwa utaratibu na upole, ndo njia moja ya kuitafuta hikma, ama ni hikma aliyoichuma yeye mwenyewe, hikma aliyoichuma yeye mwenyewe kwa mikono yake, kwa sababu kimaumbile yeye ni mtu mpole mtaratibu, anaikumbuka hadithi ya Mtume, ataanni min Allah wala ajalatu min ash-shaytan.
Shaitani.
Hii ni ya kwanza. Anasema sababu ya pili ambayo inatuzuia sisi tusipate ni dhiqul ufuq, mtu kuwa na fikra chache, fikra finyo.
Rafinyi.
Hii ndio lugha wanaitumia Kiarabu, dhiqu al-ufuq, mtu kuwa na fikra finyo fi awaqib al-umuri, katika kutenda mambo. Na wayuksadu biha, anasema maksudio ya fikra finyo, anasema ni sathiyatu tafkiri, ni mtu ambao fikra zake ni zile changa za juu kwa juu za kuparapara, hana fikra zile deep za ndani zaidi. Kisha fikra zenyewe zake ni chache na mwingi ni ghafla.
Si mtu wa kutafakari, bali ni mtu mwingi uko katika ghafla, ameghafilika, haelewi, hajifahamu. Sawa? Kwa hivyo mtu kama huo mwenye fikra hizo, basi amekuwa na sababu moja ya kujinyima yeye asipate nini? Hikma.
Hekima.
Na vile vile anasema utakapomuona anatenda mambo ama anatazama mambo, basi utampata wanadhara ila al-umuri min janibin wahid, jambo analitazama kwa upande mmoja. Mfano, akiambiwa jambo fulani hili, haketi kutafakari kujua salbiyati na ijabiyati, zile mnazitaja nyinyi ambao ndani yake kuna maslahi ndani yake na zile ambazo ndani yake kuna madhara, advantage na jambo likiwa limemkabili hili hapa, basi yeye tayari moja kwa moja anajivurumiza na kutenda moja kwa moja, hatafakari mwanzo kujua faida yake na hasara yake.
Na disadvantage
Na vile vile utampata mwishowe na natija yake ni mwenye kufeli. Kwa hivyo huyu ni nani? Mwenye fikra finyo. Yule mwenye fikra finyo basi ajue amesababisha kukosa hikma. Kwa hivyo yule mwenye fikra pana, fikra pevu, mwingi wa kutafakari mambo, anayapeleleza mara mbili mwanzo, anajua ubaya wake na uzuri wake, anaikumbuka hadithi ya Mtume, idha fa'alta amran fatadabbar aqibata, ukitenda jambo mwanzo fikiria mwisho wake, ikiwa ni kheri famdhi, fanya haraka, wa in kana sharran fantahi.
wake. Chana nalo.
Yule atakuwa na fikra pana, amefunguka, huyo atakuwa ameichuma hikma kwa mikono yake mwenyewe. Lakini akiwa kinyume hapo, fikra finyo, huyo amesababisha akose hikma. Tatu, faqdul basira, mtu kosa maono, adalati ala haqaiqi lumur, fikra maono ambayo inajulisha kujua mambo ya uhakika. Kwa hiyo yule mwenye maoni mapungufu ni mtihani, huyo hana hikma. Adamu istisharati salihina, hii ni nne, yule ambaye hapendi kushauri. Muhammad, mtu ambaye hapendi kushauri tena waja wema, watu wa kheri, anafanya jambo kwa kichwa chake, basi mwishowe anakosa hikma.
Hekima.
Lakini mwenye kutaka ushauri kwa mtu anapata usalama wa lile jambo ambalo analifanya. Naam, tumsikilize ndugu yetu.
Acha tumsikize huyu shekhe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, unapiga simu kutoka wapi na karibu katika kipindi chetu?
Wallahi alhamdulillah, napiga simu kutoka Mombasa.
Naam.
Mashallah, mashallah, mwanzo nimepiga simu kupongeza kipindi na mashallah nimefurahi kumwona tena shekhe kwenye kipindi chake cha akhlaq, na leo ametuletea mada ya hikma, mada nzuri mashallah.
Naam, shukran, jazakumullah khair.
Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe na hikma inshallah.
Amin. Amin, amin.
Allahumma amin.
Kwa hivyo ninawatakia kila la kheri na Mwenyezi Mungu awazidishie inshallah na awawekee kwenye hasanati zenu inshallah. Shukran.
Shukran, jazakumullah khair.
Amin, amin.
Haya, asante sana. Mwenyezi Mungu akutakabalie maombi yako katika kukupa hikma na kama anayo kuzidishie zaidi.
Amin. Amin. Amin, amin.
Naam.
Tunasema la nne, jambo la nne ambalo inatunyima sisi tusipate ile hikma ni kule kutoshauri watu wema ama watu wenye kheri.
Walio wema.
Maanake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe aliambiwa washawiruhum fil amr, wakati unapo maswahaba zako ukae mshauriane, kwa sababu kuna mengine ni wahi unaletewa direct, na maswahaba walikuwa wakimuuliza Mtume ni wahi ama ni fikra zako?
Shauriana
Mtume ambaye ni fikra zangu, basi sisi twaona tufanye hivi, na Mtume akifuata na jambo likifaulu.
hivi.
Sasa kipindi kile Mtume ameilinda hii kwamba amepewa hikma, anakubali ushauri wa maswahaba zake, aje mimi na wewe. Na kuna msemo wa Kiarabu siku zote, yule mwenye kushauri husalimika.
Mimi ndio kiongozi.
Mwenye kushauri husalimika.
Salimika.
Wajivurumiza taka kuona vijana wetu penda kuwa mwezi huu wao kwa wingi, nyumba si nyumba hiyo, nyumba si nyumba, jamaa ingia tu, mara baada ya mwezi ngumi, amba bana ukushauri, ungekuja tunge kufahamisha. Kwa hiyo hiyo ni moja inasababisha tukose hikma.
Kufahamisha.
Tano, adamul istifadati min khibarati sabiqina. Na hii ni mzuri sana Muhammad, wajua experience inakusaidia. Kuna wenzako washapitia, washafanya mambo wakafeli ama wakafaulu. Sasa wewe ikiwa huko tayari kukaa kufaidika kwa khibra, uzoefu na ile experience iliyopita kwa wengine, basi hapo wewe utakuwa ni mwenye kufeli, utakosa hikma. Kwa Unapokuwa waitaka hikma kwa njia hiyo, unatakiwa wewe mwanzo ukae, utafakari, uangalie waliopita walifanya nini, wenzako washauri watakupa mifano mbalimbali. Ya sita, tukimalizia mazungumzo yetu ni kuwa miongoni mwa mambo ambayo yanatunyima sisi tusipate hikma ni kama alivyotaja Ibrahimu al-Khawas, anasema alhikmatu tanzilu minas samaa, hekima inateremka kutoka mbinguni kama mvua. Fala taskunu qalban fihi arba'a, mvua ile ama hikma ile haingii kwa moyo ambao una mambo manne. Sikiza kwa makini maneno ya Ibrahimu al-Khawas, anaipigia mfano hikma ni kama mvua inayoteremka kutoka wapi? Mawinguni, na hikma ile imteremkia moyo, na moyo ambao una mambo haya manne hikma haikai ndani yake. Moyo gani wa kwanza Muhammad? Anasema arrukuni ila dunia, moyo ambao umekita umekakamaa katika mambo ya kidunia, taka dunia tu akaisahau akhera yake.
Yeah.
Huyo hikma haiwezi kukaa moyoni kwake kabisa, kwa sababu yeye ni kipofu na akhera. Macho yake huona wapi? Duniani tu peke yake.
Duniani.
Kisha na moyo wa pili ni yule moyo wenye hamu ghaddin, ana hamu ya kesho. Yeye ni kesho vipi, kesho ni vipi, hataki kujua mengine. Sawa? Moyo wa tatu ni hubbul fudhul, mtu ambaye anapenda mali tu kukusanya. Sawa? Huo ni moyo ambao hikma huingii ndani yake. Wa nne anasema ni hasadu akhin, mtu au moyo wa mwenye tabia ya kumusudu ndugu yake. Magonjwa haya manne, yule aipendaye dunia na amekakamaa katika dunia, yule anafikiria kesho tu, kesho tu, kesho tu, kesho tu, ina maana huko katika hali ya kukusanya pia. Na mwenye kufikiria mali ama kupenda mali, penda pesa, na mwenye hasadi, huyo hawezi kupata hikma kabisa. Ameitaja hii ni neema yateremka kutoka mawinguni na haikiti katika moyo wa mwenye magonjwa kama haya. Mwisho tukimalizia Muhammad, matamishi ya hikma, the word of wisdom, ni mengi sana, na hayo yatoka kwa wenye hikma, mbali na Qur'an, mbali na hadithi za Bwana Mtume na maswahaba, maneno yao wakiwahusia wenzao, maneno ya hikma. Ukisoma zile fani za Kiadabu za Kiarabu ambazo zina fani za kuongea, speech, mashairi, maneno ya wisdom, proverb, mithali, utapata maneno ya hikma wametaja sana watu katika matamshi mbalimbali. Mimi nimependa hili moja nilitaje, tufungie maneno yetu. Anasema idha ataka ma takhshahu, ukiona kuna jambo limekujia unaliogopa hilo jambo limekukabili Muhammad, faqul hasbi Allah. Sema nini? Hasbi Allah.
Hasbunallah.
Wa idha fajaaka hammun, hamu imekuvamia sasa, ghafla bimvu, una hamu na jambo umetatizika, faqul wa ufawidhu amri ila Allah, mambo yangu imemtegemezea Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah.
Wa idha khanaka alhazan, huzuni imekufika hapa, imefunga lijama hapa ya kusonga, faqul innama ashku bathi wa huzni ila Allah, huzni yangu na hamu zangu namshtakia nani?
Ila Allah.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kunitatulia.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Haya ni maneno ya hikma, na maneno ni mengi ya hikma. Tukifungua mlango maneno ya hekima ya wazee, hata wazee wetu, maneno ya hekima ya Kiswahili utaambiwa wazee walizungumza, wazee walisema. Sawa? Hayo ni maneno ya hekima, kama ile ambayo hupenda sana kuitaja kama nilivyoitaja. Hayo ni maneno ya hekima. Msiwalaumu watoto kwa wanaoyatenda, walaumu wazazi kwa malezi.
Walaumu wazazi.
Sasa hii maneno ya hekima alizungumza wazee na maneno mengine mbalimbali.
Naam.
Naona hapa kwa leo wakati umeenda Muhammad, tufikie hapa, na ikiwa kuna chochote cha kuzidisha inshallah basi uweze kuzidisha. Hiyo ndio mada yetu ya leo ya hikma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kwa kila la khairi, aturuzuku hikma kama walivyoruzuku waja wema manabii na kina Luqman Alhakim.
Amin. Amin rabbi. Shukran, jazakumullahu khair. Shekhe, nikushukuru sana kwa wakati wako, fursa yako, elimu yenye manufaa. Hii ikimaanisha Mwenyezi Mungu amekujalia hikma na kuzidishie hikma zaidi insha Allah katika yale yote unayoyatenda na unayoyafanya, ili nasi tuzidi kunufaika, kwa sababu siku zote wana msemo wanasema ukitamani kufanikiwa katika maisha, jiassociate ama tembea na walio na mafanikio. Sisi tukisema tunajivinjari na tunajivunia zaidi kuwa na mashehe kama kina Sheikh Ahmad Lali, kina Dr. Ahmad Yasin, kina Fadhilatu Sheikh Ali Bahero na mashehe wengine wetu ambao wako ndani ya taifa hili la Kenya, ambao tunapata fursa kuwa nao katika kila siku katika runinga unayoipenda Al-Haajar TV, kukupa kile hikma walichopewa ama ile hikma waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, nao kukupa kwa ajili yako wewe mtazamaji wetu wa Al-Haajar TV. Mimi sina la ziada isipokuwa tu ni kushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kesho pia ni siku inshallah itakuwa ni zamu ya ndugu yangu Abdurrahman Alwi na kile kipindi cha maana ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tauhid awalan, ukiwa naye Dr. Ahmad Yasin katika mwendelezo wa vipindi kwa ajili ya kukunufaisha, kukuelimisha na kuwa miongoni mwa wale ambao watapewa hekima. Lakini kikubwa zaidi Sheikh amekwambia kwa ufupi, hikma ni elimu yenye manufaa. Ukiona elimu yako haina manufaa, basi jua wewe huna hekima. Na ikiwa utaona wewe unafanya vitu kwa upole, ufasaha, utaratibu, basi umeanza katika process ya kutafuta hekima, kwani hekima imegawanywa katika viwango viwili. Kuna hekima ya maumbile ambayo Allah amemtunuku amtakaye na haina mkono wa mwanadamu ndani yake, lakini kuna hekima ambayo mimi na wewe tunastahili kuiamkia, kuifanyia kazi, kuitendea ili tuipate hii hikma. Na mambo sita ambayo tumeambiwa tukiyafanya yatatuepusha sisi kupata hii hikma, kufanya vitu kwa haraka haraka, kufanya vitu kukosa maono na mengineyo. Lakini tukamaliza na usemi kuwa mwenye mambo manne katu hawezi kupata hekima. Mwenye mambo manne, mwenye moyo wenye mambo manne katu hawezi kupata hekima. Sheikh akatuambia yeyote ambaye anatamani, anataka ya dunia tu, hayafikiria akhera. Hakuna siku umekaa chini wenyewe wanasema mshipa ukakupiga kuwa kuna na kesho akhera. Basi kama hujawahi kufikiria hivyo, jua wewe hauko katika process ya wale watahiniwa wa kupata hekima hii ya pili. Kuna wale ambao ana hamu tu na ya kesho, kwambia wacha tufanye, wacha tuyafanye, kuna kesho, kuna hivi, jiondoe katika hilo. Na la tatu, kuna wale wakwambia wewe nipe mali tu, hataki kujua ni ya wapi, ni ya ngia, ingia vipi, ni ya mali gani, wewe lete tu mali mimi nikusanye, hayuko katika hisabu hiyo. Na la mwisho, mwenye husda. Ukiwa una tabia, una gonjwa la hasadi, basi wewe katu hutawahi kuwa na mwenye hekima. Lakini kikubwa zaidi, kabla tulipokuwa tukifunga pale, nilikwambia ukimwomba Allah, muombe Allah akupe elimu yenye hekima, kwani usimwombe Allah akupe elimu isiyokuwa na hekima, kwani si kila mwenye elimu ana hekima, lakini kila mwenye hekima ana elimu.
Hekima ana elimu.
Mie nilikuwa wako Muhammad Hatibu Abdallah, ndio langu jina, lakini ukiliona mrefu sana penda kuniita presenter 001. Fi amanillahi, nakupenda kwa ajili ya Allah.
TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al-Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al-Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri. TV imetujia ini yetu Al-Haajar, TV imetujia ini yetu Al-Haajar. TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al-Haajar.
TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili.